بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ukiwa ni usiku wa tarehe 7 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438, katika darsa ya kitabu An-Nahwu al-Wadih fi Qawaid al-Lugha al-Arabiyya الجزء الثاني، tufikia موضوع أحوال بناء الفعل الماضي. أحوال بناء الفعل الماضي. Kama ilivyo kawaida kwa mwanzo hutaja amthila, kisha biidhnillah taala tuingie katika albahth ambayo itatueleza hii mifano iliyotajwa hapo juu, kisha tuingie katika alqawaid. Qala al-amthila: ishtadda al-bardu, fara al-ghubaru, nazala al-mataru. Mfano unaofuata: al-auladu la'ibu, الرجال سافروا، العمال تعبوا. Inafuata: فتحت الباب، تلقفت الكرة، أخذت جائزة. Inafuata: صدقت في قولك، عدلت في حكمك، أحسنت إلى الناس. Inafuata: البنات تعلمن الحياكة، الأمهات أطعن أولادهن، الفتيات رتبن المائدة. Inafuata: خرجنا إلى الحقول، استنشقنا الهواء النقي، قطفنا الأزهار. البحث. Mifano nafikiri sote tumesikia na kuiona namna ilivyokuja. Hapa katika bahth ataieleza hiyo mifano. Idha nadharna fi al-amthilati al-mutaqaddima, tukitizama hii mifano iliyotangulia hapa kutajwa, raaina anna kulla mithalin fiha yashmalu ala fi'lin madhi. Utakuwa katika kila mfano uliotajwa katika kila sentence ndani yake kuna fi'l madhi, kitendo ambacho kimefanyika katika wakati uliopita. وقد عرفنا في درس سابق أن الأفعال الماضية كلها مبنية. Tumejua kule nyuma kuwa fi'l madhi zote ni mabniya, zote fi'l madhi ni mabniya. Na nikisema mabniya kwa sasa natakikana niwe naeleweka, sababu tumezungumza huko nyuma nini maana ya mu'rab na nini maana ya mabni. فالأفعال التي في هذه الأمثلة إذن تكون مبنية. Kwa hiyo ikiwa tumekubaliana kule nyuma kuwa kila fi'l madhi ni mabni, kumaanisha kuwa fi'l madhi zote zilizotajwa hapa nini ni mabniya. ونريد أن نعرف في هذا الدرس أحوال بنائها، lakini katika darsa hii tunataka kujua huwa yawa vipi hali yake katika kule kuja kuwa ni mabni, wakati gani yawa mabni ala al-fath, wakati gani yawa mabni ala sukun, wakati gani yawa mabni ala kadha hakadha. Qala li ajli dhalika nata'ammalu al-amthilata ath-thalatha al-ula, kwa sababu hiyo tuzingatie mifano mitatu ya mwanzo. Ni ipi hiyo? Ishtadda al-bardu, Thara alghubaru, nazala almataru. Ukitizama hii mifano, fanara alaf'al almadiya fiha وهي اشتد وثار ونزل لم يتصل بآخرها شيء. Ukitizama hizi fi'l madhi zilizotajwa hapa, ishtadda, thara, nazala, mwisho wake hakuna chochote isipokuwa ni ile kalima yenyewe peke yake. Ile fi'l yenyewe imetajwa pale, haikushikana na chochote. Wanara anna akhiraha maftuh. Ukitizama utakuta mwisho kuna nini? Kuna fatha. Ishtadda, thara, nazala. ولو تتبعنا الفعل الماضي الذي لم يتصل بآخره شيء في أي تركيب، na lau kama tutafuatiliza kwa makini kila fi'l madhi ambayo mwisho wake haikushikana na chochote katika mfumo, yani katika njia yoyote inayokuja katika sentence, popote itakavyokuja katika sentensi, raaina akhirahu maftuhan, utaona mwisho wake kuna nini? Kuna fatha. وبذلك نستطيع أن نقول إن الماضي يبنى على الفتح في هذه الحال. Na hapa ndio tuweza kusema kuwa fi'l madhi yawa ni mabni ala al-fath katika hali kama hii. Hali gani hiyo? Idha lam yattasil bi akhiriha shay. Tumeelewana hapo? Af'al al-madhiya idha lam yattasil bi akhiriha shay huwa ni mabni. Fi'l madhi ikiwa mwisho wake hakuna kitu, ni lile neno peke yake, moja kwa moja mabni ala madha? Al-fath. Ndio maelezo ile ya kwanza. Na wewe tizama hapo, ishtadda albardu, thara alghubaru, nazala almataru. Utakuta kuwa ishtadda, thara, nazala zote zina nini? Mwisho wake zina fatha. وإذا تأملنا الأمثلة الثلاثة الثانية، ukizingatia na kuyatizama kwa makini na kutaamali mifano mitatu katika kikundi cha pili sasa, رأينا أن الأفعال لعب وسافر وتعب قد اتصل آخر كل منها بواو تدل على أن الفعل صدر من جماعة الذكور. Utakuta kuwa mwisho imeshikana na neno haya na vitendo hivi, kuna wao pale mwisho ambao ni alama ya kuonyesha kuwa kile kitendo kimetokamana na kikundi cha watu ambao ni waume. Mpo na mimi hapa? Tizama, al-auladu la'ibu, ar-rijalu safaru, al-ummalu ta'ibu. Mwisho kuna nini? Kuna wao aljamaa ambayo inaonyesha kikundi cha wanaume. Waraina dhalika al-akhir madhmuman, na ukitizama vizuri utakuta pale mwisho pale laibu, ile ba ina nini? Ina dhamma. Safaru, ile ra kabla wao ina nini? Ina dhamma. Taibu, ile ba ambayo ni kabla wao kuna nini? Kuna dhamma. Umeona vizuri? Walau annana tatabba'na kulla fi'lin madin ittasalat bihi wawu aljamaa lawajadna akhirahu madhmuman. Na lau kama utafuatiliza makini kila fi'lu madhi ambayo mwisho wake itakuja wawu aljamaa, utapata kuwa mwisho wake kuna nini? Kuna dhamma. Lazima mwisho wake kuna dhamma kabla ya wawu aljamaa. Wa min dhalika na'lamu anna almadhi yubna ala adh-dhamm idha jaa ala hadhihi as-sura. Na hapa tufahamu kuwa kumbe fi'lu madhi ikija katika picha kama hii, katika sura kama hii, huwa ni mabni ala madha? Ala dhamm. Kwa ukiulizwa wakati gani ya mabni ala dhamm, idha ittasala bi akhirih waw aljamaa. Kwa fi'l madhi idha ittasala bi akhirih waw aljamaa yawa ni mabni ala dhamm. Tukumbushane pale mwanzo, idha lam yattasil bi akhirih shay wa nini? Mabni ala madha? Alfath.
Na ikiwa mwisho kuna wawu aljamaa mabni ala madha? Ad-dhamm. Tusonge mbele. وحين ننظر إلى الأفعال الماضية في بقية الأمثلة, ukitizama katika hizi af'al madhiya katika mifano iliyobakia, yani mifano ya upande wa pili sasa, nara annaha ittasalat marratan bita'in mutaharrika, wakati mwingine utaona kuna taa mutaharrika, kama kwa mfano sadaqta, adalta, ahsanta, kuna taa hapa ina fatha mwisho. Wa marratan binun tadullu ala jama'ati al-inath, na wakati mwingine kuna nun, na nun yenyewe ni alama ya wake wengi, yani wanawake wengi waliofanya kile kitendo. Albanatu taallamna, ile nun mwisho onyesha nini? Ni watoto wa kike wengi. Alummahatu ata'na, alfatayatu rattabna. Hii nun tadullu ala jama'ati al-inath, yatuonyesha kuwa waliofanya kile kitendo ni kikundi cha wanawake. Watusamma nun an-niswa, na hii nun yajulikana kwa jina la nun an-niswa. Wa ukhra bikalimatina ad-dallati ala al-fa'ili, na ukiangalia huku mwisho kabisa utaona kharajna, istanshaqna, qatafna. Ile na inaokuja pale ya kuonyesha ni ule mtendaji. Ukisema kharajna, nani waliotoka? Ni hawa na wanaojizungumzia hawa ndio waliotoka. Kwa hivyo hii na ikija ya kuonyesha kuwa ni watendaji wa kile kitendo. Asema wanara akhira kulli fi'lin minha sakinan, ukiangalia mwisho wa kila fi'il pale utakuta ina nini? Ina sukuni. Sadaqta, adalta, ahsanta, ta almutaharrik. Sawa. Taallamna, ata'na, rattabna, zote tuona kabla ya ile herufi ya mwisho kuna nini? Sukun. Kharajna, istanshaqna, qatafna, kabla mwisho kuna nini? Sukun. ولو أننا تتبعنا جميع الأفعال الماضية التي اتصلت أواخرها بالتاء المتحركة أو نون النسوة أو ناء الدالة على الفاعل، na lau kama tutafuatiliza kila fi'il madhi ambayo mwisho wake kuna taa mutaharrika, sadaqta, adalta, ahsanta, au kuna nun niswa, taallamna, ata'na, rattabna, au na adalla ala alfa'il, au na ambayo yakuonyesha kuwa ni mtendaji, kharajna, istanshaqna, qatafna, lawajadna awakhiraha sakina, utapata mwisho wake katika mifano yote hii kuna nini? Sukun. Wa min dhalika na'lamu anna al-madhi yubna ala as-sukun fi hadhihi al-halat. Na hapa tufahamu kumbe fi'l madhi ikiwa mwisho wake itakuja taa mutaharrika, ama itakuja nun an-niswa, ama itakuja na alfa'ilina, basi hapa itakuwa ni mabni ala madha? As-sukun. Turudi tena mwanzo, wakati gani yao mabni ala al-fath? Idha lam yattasil bi akhiri shay. Sawa. Wakati gani yao mabni ala ad-dhamm? Naam, waw al-jamaa. Sawa. Wakati gani ya mabni ala sukun? Kuanzia fatahtu albaba, talaqaftu, akhadtu, sadaqta, adalta, ahsanta, taallamna, at'amna, si ata'na, mimi nisema ata'na, at'amna, sawa sawa, sio mimi nisema ata'na, ingawa ni maana ni mustaqim, lakini sawa sawa ni at'amna pia sawa.
Ata'na, at'amna, rattabna, kharajna, istanshaqna, khatafna. Kwa hiyo wakati gani mabni ala sukun? Mwanzo ikija taa mutaharrika mwisho wake. Pili ikija nun niswa. Tatu ikija na adalla ala madha? Alfa'ili au alfa'il. Umeelewa hapo? طيب سمي قاعدة. قال الفعل الماضي يبنى على الفتح إلا إذا اتصلت به واو الجماعة فيبنى على الضم. أصل فعل ماضي هو مبني على ماذا؟ الفتح. أصل yake ni mabni على الفتح، isipokuwa ikija mwisho wake wawu aljamaa itakuwa mabni ala madha? الضم. أو اتصلت به التاء المتحركة أو نون النسوة أو ناء الدالة على الفاعل فيبنى على ماذا؟ على السكون. Katika hali kama mabni ala sukun. Kwa ufupi qaida ni kama imefupisha yale yote tuliyozungumza hapa juu, na ndio maana katika hii darsa ni wajibu kuhifadhi nini? Qaida. Sababu qaida ya kufupishia yale yote tuliyozungumza. Mmenielewa ndugu zangu? Tayeb. Tuchukue namudhaj kisha tufunge darasa. Qara'na alkitaba. Katika i'rab qara'na fi'l madhi. Fi'l madhi mabni ala as-sukun. قرأ فعل ماضي مبني على السكون، ونا فاعل مبني على السكون، نناني فاعل مبني على ماذا؟ السكون. الكتابة لتكون مفعول به منصوب بالفتحة، مفعول به منصوب بالفتحة. Tumeelewana hapa? نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.